Mnanielewa vizuri? Nimemaliza. Huyo ndio nabii wa ishara Tanzania. Sasa mwezi huu kuna nini? Bwana wa majeshi Mungu wetu anayafunua yatakayotokea mwezi huu. Taifa letu lipo majira ya kwanza kwa 7 kwa 9. Nini kinatokea katika majira ama wakati huo? Ni majira ya nini? Huo ndio wakati. Taifa liko wakati wa kwanza wa 7 kwa wa 9. Je, ni majira ya nini wakati kama huo? Jambo la kwanza, kutakuwa kuna hali ya utulivu itakayosababishwa na kama makusanyiko kusanyiko ya rumansi ya maneno maneno yanayozungumzwa chini kwa chini. Kutakuwa kuna kautulivu fulani kwenye taifa, kwa kiongozi, kwa viongozi. Lakini katika utulivu huo tena kutaanza kuibuka mambo fulani yanayoendana na kama vile maandamano au kuandamana kudai haki, ingawa hiyo inaonekana kwenye levo ya pili. Levo ya kwanza kutakuwa na utulivu na vikundi vikundi, makundi makundi, wakitafakari mambo fulani kama yanataka yaanze. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna tatizo tena la kiongozi mwezi huu. Kuna tatizo la kiongozi na viongozi tena mwezi huu kukalishwa chini ama kuwa na kikao. Ninaona kama kikao kikubwa cha viongozi wa ngazi za juu wa rais, sio inawezekana ni wa ngazi za juu kwa maana ya kwamba yoyote ile, lakini wa ngazi za juu kuna kikao kinaenda kukaliwa, na kikao hicho kitakuwa kina mambo itakayojadili, kwa sababu ni majira ya kwanza ya 7 na 9, watakuwa wanajadili kuhusu makosa yaliyofanyika na watu ambao wameondolewa. Kitakuwa kinajadili habari ya watu watakaoingizwa wapya. Kitakuwa kinajadili baadhi ya watu wengine wanaotakiwa na wenyewe kushughulikiwa. Rais ana kazi hiyo mwezi huu, lakini na mwenyewe nikimtazama moyo wake rais, maana rais mimi kumuona hivi kwa macho sitamuelewa vizuri, lakini nikimuona kwa nafsi yake na moyo namuona vizuri sana, namuona mpaka nia yake anataka afanye nini mwezi huu. Huu mwezi ni mwezi wake ambao yeye kama yeye kutatokea chuki ya ajabu sana. Kuna kundi linatengeneza chuki ya ajabu sana dhidi yake, kwamba wanatamani aondoke tu. Hawajanielewa bado. Yaani wanatamani, maana kutaonekana kuna vikao kama vya siri vinakaliwa, yaani wanatamani aondoke tu, na inaonyesha pia katika malalamiko hayo bado rais mwenyewe pia inaonekana pia atakuwa na safari, lakini pia atakuwa na wageni wakija kwenye taifa lake. Lakini mwezi huu tena pia rais tena ataondokewa tena,
Ndio.
ataondokewa na hao watu wa karibu, inaweza kuwa ni kiongozi mwingine ama ni ataondokewa, sababu ninaona ataondokewa, ataondokewa.
Taondokewa.
Najua watu wataniuliza, wewe si nabii, mbona sasa usemi kuhusu Makonda? Labda niwapeni taarifa kabisa vizuri muweze kuelewa. Mimi hakuna jambo nikitaka kulijua silijui, na wala siulizi mtu. Naamua kutulia mbele za Mungu. Sasa niwape taarifa tu kwamba kilichompata Makonda mwezi uliopita ni usaliti. Narudia tena, ni nani kamsaliti sijui, lakini alisalitiwa kwa namna yoyote watu wanaosikia, alisalitiwa. Na usaliti huo ulikuwa mgumu kwa sababu ulikuwa ni usaliti unaweza kulenga aondoke kabisa kwenye maisha yake. Sio kwa sababu wamesema eti amepewa sumu. Ni usaliti wa kumuondoa kwenye nafasi yake. Sio habari ya sumu, sio habari ya sumu. Kwanza mimi sina uhakika kama alipewa sumu, sijui. Ila ni usaliti. Nakwambia kitu halisi ambacho kilikuwepo kwenye mwezi uliopita. Na huu mwezi tunaoingia hapo tuko wa 8 sasa 2024.
Huyo mheshimiwa nafasi yake inatafakariwa kwa mambo mawili: tumuache ama tumuweke kwenye nafasi iliyo bora zaidi, ama tumuondoe. Sio, naelewa vizuri?
Ndio.
Yuko majira ambayo nafasi yake anakataliwa, alafu upande mwingine anakubaliwa. Yaani ni kama vile kuna kundi limemkataa, alafu kuna kundi kubwa la walio juu zaidi linamkubali. Yaani kama vile rais amemkubali vizuri kabisa Makonda, lakini kuna kundi la walio chini. Maana nimeona namba 6 na namba 3. Haya mambo magumu mzee, nayaongea hivi, ninataka elimu ya Mungu ya kina sana.
Ndio. Yes.
Namba 6 maana yake ni namba ya kibinadamu na uongozi, ambayo huwa uongozi wake ndani kunaingia udhaifu wa aina yoyote, ikiwa ni pamoja na magonjwa. Kwa hiyo anaweza akapatwa na kuugua yeye Makonda, lakini pia kutafakariwa kwamba hafai. Wakati huo huo namba 3 ya kule juu inamwambia huyo anapaswa tumweke awe kiongozi kwa nafasi nyingine nzuri kabisa. Utaniuliza ipi ambayo sasa ataingia? Wewe elewa tu kwamba haya mawili ndio yatakayotokea, ya kwamba kupatwa na maradhi yatakayosema aondolewe, ama kwa hiyo waombaji, naomba muombe, huyu mtu anafanya kazi nzuri sana, ama atolewe kwenye nafasi hiyo, ama aachwe, lakini amri hiyo inatoka juu kabisa. Yaani amri ya kumweka aendelee itakuwa inatoka juu kabisa, na amri ya kumuondoa ni ile ya usaliti ambao utakuwa umepata nguvu ili aondolewe. Nadhani umenielewa vizuri.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo ni maombi tu hapa inaweza yakaweka jambo gani zuri mnalitaka litokee, maombi yatasaidia. Kwa hiyo rais atakuwa na safari na kupata wageni, huku kuna watu wakiwa wanamchukia vibaya sana. Kuna kundi linamchukia vibaya sana, tena sio watu wadogo, sio watu wadogo, tena wana mtu pembeni mzito. Nisiseme sana, ngoja niwaachie wenyewe. Ninaona katika roho na nikielezea kwenye picha hakuna mtu angeelewa hapa. Hicho nilichokuwa naona hakuna mtu angeelewa, kwa sababu nimeona mti mkubwa sana, mti ambao umeiva kijani vizuri kabisa, lakini cha kushangaza mti ule umetoa matawi makubwa mawili ambayo yamegawanyika kushoto na kulia. Naelewa vizuri?
Ndio.
Ingawa matunda yao juu yameungana, lakini matawi yao yamegawanyika kushoto na kulia, kuna matawi mawili. Mti ambao unapanda mbili, ndivyo CCM ilivyo sasa hivi, ambao lipi litapasuka na kubaki lipi, Mungu pekee ndio anayejua. Habari ya nchi yetu, nini hali ya nchi itakuwa? Hali ya nchi itakuwa katika taarifa za kupata kusikia magonjwa kwa watu wakubwa wazito wazito, kuugua na makusanyiko ya makundi makundi kwa ajili ya kudai haki na taarifa za rumors za chini kwa chini. La usisahau tukio hilo la uongozi inayosema ambalo litakuwa linaleta rumors za uongozi, pia habari ya kuondokewa, nimekwambia kuondokewa rais, kuondokewa, possibility ya kuondokewa na mtu wa muhimu aidha kwenye nafasi yake ama kuondokewa kabisa kwenye maisha, ambaye yuko miongoni mwa watu muhimu katika utawala. Hilo jambo lipo, lipo, lipo. Nikisema lipo maana yake lipo, watu wakae attention, lipo. Na labda nizungumze kidogo kwa habari ya Zanzibar, ingalau si kwa sana, niliacha kidogo kuzungumza kwa habari ya Zanzibar. Zanzibar, maendeleo ya kiroho ya Zanzibar kwa mwezi huu wa 8 ni vile vile makusanyiko ambayo watakusanyika pale kwa ajili ya kutafakari jambo ambalo litakuwa ni kuhusu wafanye jambo gani katika tukio lililotokea. Yaani kuna tukio litawafanya wakusanyike, wajadiliane, wafanye jambo gani, na fedha itawagharimu katika hilo tukio pia.
Fedha itawagharimu katika hilo tukio Zanzibar. Nimalizie kwa Tanzania, dalili ya mvua mwezi huu kwenye baadhi ya mikoa ni guarantee. Majira 1, majira 7, majira 9 huwa yote yanahusiana na mvua. Kwa hiyo kutokea mvua mwezi huu ni guarantee isiyo na mashaka yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie taasisi ambazo ndani ya nchi zinahitaji kuangaliwa kwa umakini majira ya kwanza. Taasisi yoyote yenye jina KBT itapatwa na mgogoro wa uongozi mwezi huu. Lakini kama ni shirika, biashara ama ni kitu chochote kikiwa na jina hilo KBT, wajihadhari sana. Ni mwezi wa nane, mwezi wa nane, mwezi wa nane, mwezi wa nane. Haya mashirika ninayotaja yatakutana na migogoro ya uongozi na kupata viongozi wengine wapya, yaani ile kutenguliwa kuwekwa wengine. Lakini kuna ufunuo ulikuja hapa alafu ukawa umekimbia, unahusu watu ama mikoa yenye majina mwezi huu wa nane yenye majina Dar es Salaam, si wa nane huu, Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Mwanza, Musoma. Watasikia taarifa za mioto, yaani mlipuko wa moto katika hayo maeneo. Kwenye kuna maeneo yao Dar es Salaam hapa, ukisikia moto umelipuka sehemu usishangae, kuna roho ya moto itapita kwenye mikoa hiyo, kwa sababu hata Morogoro pia hivyo, kwa sababu ya majira haya, yaani majira ya kusafisha. Sasa majira ya kusafisha huwa moto unapita, lakini pia sehemu hizo ninazotaja ndio zitakazopatwa na migogoro ya uongozi: Dar, Moro, Mbeya, Mwanza, Musoma, Morogoro, kama hivyo zitapatwa na migogoro ya uongozi. Kwa hiyo wanapaswa wao wenyewe waweze kuomba. Matukio ya hali ya kiuchumi ya kinchi, yaani mzunguko wa kiuchumi utakuwa chini, yaani shughuli nyingi kitaifa zitakuwa zimedorora. Watu waombe tu kwamba kusitokee miumbo wa uchumi, kwa sababu hakuonyeshi mgogoro wa uchumi, lakini kutakuwa mambo ya kishughuli kutakuwa yamedorora, yana hali ya kudorora. Kenya mwezi huu migogoro na wenyewe ya viongozi iko pale pale. Sio tu hilo, huyu Ruto aombewe mwezi huu kwa sababu atakuwa majira ya dhoruba ambayo asipokuwa mwangalifu anaweza akapatwa na jambo ambalo linaweza kusema nasikia naumwa, nasikia naugua. Watu wamwombee, lakini pia awe makini kwa sababu majira ya dhoruba kwake ni majira ambapo kuna kama vile deni ama pesa itakayomgharimu ambayo uwezo wake yeye binafsi hana. Yaani ni majira ambayo atagharimiwa fedha. Rais wa Kenya atagharimiwa fedha kwa ajili ya jambo fulani la kiuongozi linaloendelea, na hiyo fedha itakuwa kama imemtia pengo kubwa. Pengo. Tuko pamoja? Uganda wana msiba wa ghafla na mgogoro wa uongozi ndani ya nchi yao. Yaani Uganda funeral is guaranteed, then it's suddenly is not just someone who has been sick. Sio atakayekuwa anaumwa, it's just an accident. Suala la mgogoro wa viongozi ya uongozi Uganda mwezi huu litatokea pamoja na msiba wa ghafla unaofanana kama wa ajali utatokea Uganda. Mungu awalinde sana wa Uganda. Lakini huu ni mwezi wa 8, USA. Huu ni mwezi wa 8, Israeli. Huu ni mwezi wa 8. Nimesikia Israeli wamefanya kisasi chao, wameweza kuwaangamiza makamanda wakuu waliokuwa wamesalia. Mimi nimekuwa ninawaonya sana watu wote ambao ni washabiki wa ovyo ovyo.
Sisi tunaangalia Biblia inasema nini juu ya ulimwengu na juu ya Israeli, na lililosemwa na Mungu ndilo litakaloshinda. La binadamu alishinda hata siku moja. Mimi wanaoangalia tunaoshabikia. Hakuna taifa litakalocheza na Israeli litakalokuwa salama safari. Nilisema hivyo na naendelea kusema hivyo na ni guarantee, ingawa ni kabla ya vita nilitabiri mimi kwamba Israeli itapigwa. Nilitabiri mwezi wa 3 na mwezi wa 10 nikarudia tena tarehe 7, tarehe 6 mabomu yale yakaachiliwa. Tarehe 6 nafikiri 7 mabomu yakaachiliwa. Nimetabiri na nabii zipo pale ndani, lakini wameshalipa deni lao, hakuna atakayeachiliwa anayemchezea sasa hivi Mwisraeli akabaki salama. Na waonya Irani hawatakuwa salama, wataomboleza vibaya wakisubutu kuigusa Israeli mwezi huu. Kwa sababu niwaambieni ukweli kabisa, Irani haiwezi Israeli. Labda niwaambie siri ilipo. Taifa lolote linaloanza na jina I likipambana na Israeli hawataiweza Israeli. Ndio siri ilipo. Yaani haiwezekani kikawaida mimi na wewe mzee wangu, katika hali ya kawaida wewe labda uwe ndio mkubwa, sawa? Alafu kwenye hali ya rohoni tuwe sawa, alafu mimi niwe nikuzidi wewe tena. Umeshanizidi kwenye upande wa mwili, rohoni tuko sawa. Nani mkubwa hapo? Si ni wewe? Majina yote ambayo ni I wakishindana na Israeli, wanashindana na taifa ambalo katika mapigano na vita wanatoka ngoma draw. Kiroho ya ndio iko hivyo. Hawezi kuipiga wakaishinda. Tunaona vizuri?
Ndio.
Na ara pia kama vile Russia hawezi kupiga Israeli. Na wenyewe pia wanajua kitakachowapata wakiipiga Israeli. Sababu hawawezi kuipiga, hawawezi. Wanaweza kujaribu tu kutuma mabomu, hata yatoke mabomu pande zote yawe kama mvua, hawawezi kuipiga Israeli. Israeli hailindwi na Waisraeli. Israeli inalindwa na mwavuli wa Mungu. Mungu hajipingi. Na ndio dunia itamjua Mungu kupitia Israeli. Kwamba kwa nini haipigiki? Yaani ili wajue kuna Mungu. Lile ni taifa la ishara za Mungu, hawawezi kulipiga hata wafanye. Nimesema hivi na tungojee miaka, bado mtaona maneno haya yana nguvu na yanaishi. Haitapigwa Israeli mpaka vita ile ya Armageddon ambayo itaruhusiwa na Mungu kwa ajili ya kuitubisha toba Israeli. Kwisha. Watu wanakwenda hawaelewi historia za haya mambo ya dunia hii ilivyo. Wanaendaenda tunafikiri dunia inajiendea yenyewe, haijiendei. Hii dunia imeratibiwa kwenye ramani namna hii. Sisi tunaojua kusoma ramani ya dunia katika ulimwengu wa roho ndio tunajua kitakachotokea ni nini. Tunafahamu. Nafahamu kabisa Russia itakuwaje, nafahamu kabisa Amerika itaishiaje, nafahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mataifa hayo ya jihadhari. Kuna matukio ya hatari sana, ni kama matukio ya kama vile ya ajali yatakayosababisha vikao kwenye mataifa makubwa. Kama sio ajali ni vita, kama mapigano ama matukio. Unajua matukio kama yale ya matukio ya nini yale ya ugaidi. Mataifa ya UK, sawa eh? Mataifa kama ya UK, mataifa ya USA wajihadhari na hali fulani ya matukio kama ya kigaidi mwezi huu. Wajihadhari kwa sababu hicho ninachokiona. Kuna mambo ya ghafla kwao, kuna matukio yatakayosababisha wapate mshtuko, misiba ama vitu kama ajali vinataka kwenda kutokea na kuwapata hayo mataifa. Na kweli kuna matatizo hayo kwenye hayo mataifa makubwa mwezi huu. Labda nirudi kumalizia majina ya watu wanaopaswa kuomba sana mwezi huu. Watu wa mwezi huu wanaopaswa kuomba sana katika hatari ya kiafya na mauti. Afya na mauti. Watu wenye majina CLU, afya na mauti. Watu wenye majina I R, afya na mauti, afya na mauti mwezi huu.
Na mauti.
Kwenye watu wenye majina G P Y, afya zao tu, sio mauti, afya zao tu, wadini na afya zao tu. Watakaona kwamba njia ya kutokea waioni, watanipigia namba 0715645150. Ndoa zitakazotikiswa mwezi huu pia ni za CLU. Ndoa nyingine zitakazotikiswa mwezi huu na mahusiano yatakayotikiswa mwezi huu ni pia watu wenye majina hayo ya R na I miongoni mwao, pamoja na majina mengine ambayo siwezi kumaliza aina zote za matukio yatakayowapata aina ya watu kwa sababu ya muda. Lakini hao ni watu wanaweza kuomba ili Mungu awanusuru, awatoe katika hatari. Kumbuka unabii huu unazingatia ishara za majira na nyakati, mambo ambayo huwa kutokea kwenye maisha ni guarantee. Ndio maana watu hawajui kuna wakati wa kupoteza, kuna wakati wa kupata.
Ndio. Ndio.
Watu wanafikiri kila wakati ukipoteza ni mapepo, ukipoteza ni uchawi. Watu wanafikiri labda ukipatwa na jambo fulani, labda nimalizie hichi kipengele. Bado nasisitiza watu wenye majina T, kama nilivyosema mwanzo wa mwaka, wenye majina T, B, K wajiombee sana, kwa sababu kama wana majina makubwa wataingia kwenye kudhalilishwa sana, ama kwenye hatari ya mauti, ama kwenye matukio yatakayoharibu maisha yao. Yaani ninaposema hivi namaanisha watu kama kina Mwamposa, ni wanaitwa Boniface, waombewe. Nimesema Boni Mwaitege, nilizungumza kwenye unabii uliopita kwamba hao watu waombewe, na Boni nikamtaja juzi kasingiziwa kufa, na watu wanachukulia ni kawaida. Ile ni roho, ni spiriti, kwa sababu kuna spiriti ya mauti inatembea juu ya watu. Kina Bahati Bukuku waombewe, na mtu yoyote mwenye jina BKT bado mwezi wa 9 haujaisha, waombewe, kwa sababu kabla ya kufika mwezi wa 9 maana yake wao wanajaribiwa na hatari ya kuharibikiwa kimaisha kwa namna yoyote ile, ama kupatwa na mambo ya misiba na vifo. Nimemaliza kwa ajili ya kuwasaidia. Ulikuwa na neno la kumalizia kwa kifupi sana?
No. Kwa kweli mtumishi wa Mungu, sasa nini kifanyike kinusurishe katika taifa letu tujie katika amani?
Amina, amina. Asante. Ni swali zuri sana. Asante sana, swali zuri sana mtangazaji babangu. Ni kwamba jambo la kwanza kabisa katika nchi ni shauri viongozi waache jaziba, waache hasira. Nchi sio ya kwao, nchi ni ya Watanzania. Wakiacha jaziba na hasira, watakuwa pamoja kule juu kwa ajili ya nchi. Wakati ukiona maslahi yako yamepotea, fanya kwa ajili ya maslahi ya Watanzania, nchi itapona. Hiyo ni upande wa watu wa serikali. Upande wa watu wa kanisa, wanapaswa kumwombea rais kwa sababu ndio ameshika kijiti, kwamba asimamie haki bila kuogopa mtu yoyote, ndipo atakaposhinda. Lakini pia wawaombee, wamuombe Mungu akapate kuyafagilia mbali na kuyapeperusha na kuyafuta majina yao makapi yote yanayoharibu nchi. Nchi yetu itatulia, itakuwa shwari sana, kwa sababu haya makapi ndio yanamsumbua mpaka rais. Haya makapi ndio yanamsumbua mpaka rais. Wakati mwingine tunasema rais anafanya vibaya, wakati mwingine wala sio yeye, kuna makapi. Kwa nini nimeita makapi? Kila mtu mwenye hekima atajua hapa. Nimemaliza kufafanua hilo, nadhani inatosha.
Asante sana, Mungu akubariki, nabii wa ishara, na Mungu aendelee kukutumia.
Amen.
Amen.
Amen. Labda tuage tu kusema kwamba mpaka wakati mwingine unaweza ukaendelea wewe ambaye umekuwa ukipiga simu kwa ajili ya kupata unabii na kupata maelekezo ya kinabii, lakini nikualike Wewe ambaye hujajiunga kwenye grupu la kuchangia sadaka yako ya upendo na ya hiari kwenye madhabahu ambayo itakupa faida kukuelekeza mambo ya hatari mbele uyaepuke na kukupa mbinu za kuyaepuka hayo mambo kinabii. Madhabahu pekee ya Nabii wa Ishara Tanzania. Mungu akubariki utakayejiunga na grupu la kuchangia sadaka. Na nashukuru Mungu sana, kwenye grupu hilo kuna watu wa Tanzania, Kenya, Zanzibar, Afrika Kusini, kuna watu kutoka Scandinavia, mataifa ya Scandinavia, kutoka Jamhuri ya Czech, kutoka mataifa ya Marekani, tena mwingine mpaka ameletea zawadi hapa hapa. Nafikiri wewe mwenyewe ulifanikiwa kumuona kwa macho yako hapa.
Yes, ni Mungu.
Ni mtoto wangu aliye kule Marekani, watoto wa kiroho waliojiunganisha na madhabahu kuisupport, lakini pia kutoka Uingereza. Nashukuru sana watoto wa Mungu wote ambao ni partners kwa Nabii wa Ishara Tanzania, lakini niwashukuru pia wale ambao wana nafasi kubwa kwenye serikali ambao mmechunguza madhabahu hii mkaona badala ya kutumia waganga wa kienyeji kuambia habari zenu za utashinda ama utashinda, utatumbuliwa ama utatumbuliwa, mkaona mtumie madhabahu hii. Wapendwa, Mungu awabariki sana, mna akili nyingi sana. Musa aliambiwa na Mungu hivi, waambie Waisraeli wasiende kwa wapiga ramli, maana badala yake nitawainulia manabii ambao ndio watawaambia habari zenu. Asanteni sana kwa elini, tuonane tena katika vipindi vinavyokuja. Bye.